Yale matarajio yanakwenda kutimia. Lakini binafsi bado naiona Simba ipo kwenye process ya kuendelea kujengwa. Mwalimu ana maingizo mapya, idadi kubwa sana ya wachezaji ambao ni maingizo mapya, na ukitazama kwenye kundi la wachezaji wapya kuna wachezaji ambao wako 100% fit, lakini kuna wachezaji ambao bado hawana ile fitness yao 100%. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile huwezi kutarajia kupata ubora wa hao ambao hawako fiti wa 100%. Na ukumbuke kuna baadhi ya wachezaji pia hawakushiriki kikamilifu katika mchakato ule wa maandalizi kwa maana ya pre-season ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo maana yake michezo hii ya kwanza kwa baadhi ya wachezaji inakuwa kama sehemu ya wao kuendelea kutengeneza muunganiko na wachezaji wenzao kwenye kikosi, na kuna baadhi ya wachezaji inakuwa ni michezo ambayo wanapambana wapate dakika ili kurejesha zile fitness zao ambazo zinaonekana zimepotea. Kwa hiyo wakati mwingine mimi binafsi kwa timu yoyote naamini kwa hizi mechi za awali kabisa, muhimu zaidi kuliko kitu chochote ni kupata alama tatu, kushinda mechi, kupata alama tatu. Lakini ikitokea umeshinda mechi na ukapata performance iliyo bora kwa timu yako kwa vile unavyotaka, ni faida mara mbili kwako. Lakini ukitokea umepata alama tatu bila performance iliyo bora, umepata faida moja na umepata nafasi ya kwenda kujiuliza maswali ya nini cha kwenda kuimarisha zaidi bila kupoteza alama ambazo pengine ulikuwa unazikusudia kuzipata. Kwa hiyo mimi hadi sasa naona ni mapema sana. Timu haiwezi kujengwa kwa siku moja. Timu haiwezi kujengwa ukiwa umelala tu na kuamka basi ukapata ule ubora na flow ya timu vile ambavyo unaitaka. Timu imepokea mabadiliko makubwa sana ukiangalia. Kuna kwa mfano kwenye eneo la midfield mwalimu anapambana kumuingiza mtu kama Ngoma kwenye kikosi kinachoanza, hasa katika kipindi hiki ambacho Sadio Kanouté anaonekana hayuko katika ile fitness ambayo tulimuona nayo aliyomaliza nayo msimu uliomalizika. Kwenye safu ya ulinzi kuna ingizo la lazima la Che Malone ambaye matarajio ya wengi ilikuwa ni kumuona Che Malone akicheza na Enoch Inonga. Kwa bahati mbaya sana inatokea katika wakati ambao Che Malone anapambana kuzoea mazingira, Inonga anapata majeraha. Manake Che Malone analazimika kutengeneza partnership na wachezaji wengine waliobaki wakina Kennedy, na anatakiwa kuendelea kutoa kilicho bora. Changamoto nyingine inajitokeza ukienda kwenye idara ya ushambuliaji.